Na salimika mtazamaji wa runinga Ngoma ya Kivu, karibu kupokea habari mnamo lugha bora tukufu la Swahili. Upande wa ufundi tunawekwa angani naye Achiza Katera pamoja na Jean Marie Shokano Alemoloto. Mimi jina langu Natasha MINGU Andrea, na tuanze na habari hizi. Hali haikuwa nzuri majira ya asubuhi kunako chuo cha IOB mjini Bukavu. Wanachuo wakiwa na hasira walionekana kufunga barabara kiingilio cha eneo lao. Kilichowaletea hasira ni nini? Ni kwamba kuna kiwango cha dola za Marekani 30 ambazo zinakuwa zikiombwa, jambo ambalo wanachuo hao hawako tayari kulipa kiwango hicho cha pesa. Walichoma gurudumu, vuvuzela mkononi na firimbi kinywani. Majira ya asubuhi, wanachuo wa IOB mjini Bukavu walionekana kuwa na hasira. Wamoja wao husema kwamba haiwezekani kila mwanachuo alipe dola 30 za Marekani, jambo ambalo pesa hizo huonekana kama magendo. Walikuwa na vikaratasi vinavyoandikwa hatuko tayari kulipa pesa hizo. Waliandamana na kufunga barabara kunako kiingilio cha university yao. Hali hiyo haikuruhusu matembezi vilivyo upande huo. Upande wa mnenaji wa wanachuo wa IOB, Didier Kusimwerai, anajulisha kwamba sio muda huu ndiyo viongozi wangeomba kiwango hicho cha pesa. Anawaalika waweze kuacha wanachuo waendeshe mitihani vilivyo na amani.
Wanafunzi waliongezea mafrais au niveau ya mafacultés, na ile mafrais à mon avis ziko fondées, lakini wakati ya kuzilomba njo haiko sasa, kwa sababu tuliongea na wakuu wa masomo, tuliwaambia kama ile projet wanatafuta kufanya juu ya maendeleo ya université yetu, tulifurahi sisi wote, lakini wakati muda wa kuilomba njo vraiment haituangalishe wa étudiants, ndio maana biko wana manifester pale.
Tulijaribu kujadiliana na kiongozi wa IOB mjini Bukavu, lakini hatukufanikiwa. Chama cha kisiasa FCC mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kinapongeza hatua yake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kutangaza hali ya dharura mnamo eneo ambapo usalama mdogo unakuwa ukiripotiwa mara kwa mara, ikiwa mkoa wa Kivu ya Kaskazini pamoja na Ituri. Chama hicho kimesema mnamo tangazo iliyowekwa hadharani. Chama chake mkurugenzi Joseph Kabila Kabange kinaalika watu wao kuendelea kuwa waaminifu na kuwa makini kipindi chote cha hali ya dharura kwa wale ambao wanakuwa eneo hizo. Kwa ngambo nyingine, wamepongeza jeshi la taifa kwa kazi ambayo wanakuwa wakifanya eneo hizo ambazo hali ya dharura imetajwa, ila wanawaomba wawe makini mambo yasije yakageuka kama kipindi cha M23 upande wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Mnamo kibarua hicho, chama cha FCC kinasema hakiko tayari na hakifurahishwi ni kama vile kunyimwa haki yake, ambaye ni gavana wa mkoa wa Tanganyika Zoe Kabila, na wanaomba korti kuu iweze kuingilia kati ili arudishwe katika haki yake na kuendelesha kazi yake kama kawaida. Kanisa la Kristo nchini Kongo ya Kidemokrasia SSA maarufu inasema kuwa tayari kusindikiza serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika harakati wanazokuwa nazo za kukongoa misaada ya kusaidia wahanga wa vita eneo mbalimbali ikiwa milima ya Fizi, Uvira pamoja na Minembwe. Mengi utakuwa ukiyagundua katika ripoti hii. Mlolongo huo wa msaada utakuwa unaundwa na vyakula pamoja na mavazi na vitu vingine vitakuwa natolewa kwa wahanga wa vita na ukiukaji wa haki za binadamu mnamo eneo mbalimbali katika milima ya Uvira, Fizi na Itombwe. Wote kwenye meza moja, maaskofu, wawakilishi na wajumbe mbalimbali jimboni, wanamemba wa kanisa la Kikristo nchini Kongo ya Kidemokrasia wamegusia kuhusu hali hiyo ya giza ya usalama mdogo jimboni Kivu ya Kusini. Wanajulisha kwamba shida hizo zinatakiwa kutatuliwa kwa kutenda mema. Presidenti wa Mila Pro Norbert Basengezi Katintima anadhani kwamba jambo la kwanza ni usalama. Panapo usalama mambo huenda shwari.
Lakini ukosefu wa usalama ndio unapelekea wakimbizi kuonekana hapa na pale. Upande wa FCC, Askofu Levi Ngangura ameahidi kwamba panapo upendo msaada unatolewa, umoja na ushirika vitasaidia mambo hayo kuendelea mbele. Tujulishe kwamba SSC imeahidi kusindikiza government jimboni Kivu ya Kusini kwa tendo hilo la msaada ambalo watakuwa wakiendesha kusaidia wakimbizi wanaokuwa wahanga wa vita vinavyosababishwa na vikundi vyenye kumiliki silaha mnamo milima mbalimbali ya Kivu ya Kusini. Fondation Jemba imetoka kupana msaada kwa wanachuo wa ESP mjini Bukavu waliopatwa na shida ya mkasa wa moto. Misaada hiyo ni vyakula na vinginevyo. Ni jambo la kuonesha furaha yao na huzuni pia ambayo wanakuwa nayo kwa yale ambayo yametokea kunako chuo hicho. Msaada huo ulikuwa naundwa na gunia za unga wa mahindi, vibweta vya sabuni. Vilionekana kutolewa kwa kamati inayosimamia wanachuo hao waliopatwa na shida ya mkasa wa moto. Upande wake Teofile Iragi, koordinata wa Jemba Foundation, msaada huo ni kuja kuonesha upendo walionao kwa wanachuo hao. Ingawaje ni ndogo, lakini itasaidia.
President Fonda wetu Jemba Munganga Mbaha Jeremia hakutaka abaki nafunga mikono, njo akasema ni ya maana sana tukie tubaassiste paske biko na besoin ya msaada ya kila mtu, njo akaamua kututuma hapa tukie tubalete kitu kidogo ya kukula na kitu engine kidogo ya kuwasaidia chakula na yenye haiko chakula, juu tubasaidie katika hii siku kidogo yenye bako banateseka hapa. Message ingine ndeza patia zengine maorganisation hapa mu province ya Sud Kivu, baendelee nabo kuangalia mfano yetu na mfano wa bengine benye bashapita hapa kwa hii chuo kikuu, na waendelee kusaidia hao wanafunzi ambao wako na haja msaada.
Jambo la furaha kwake Profesa Justin Nyenyezi ambaye ni mkurugenzi wa kamati hiyo, alishukuru sana Jemba Foundation na kuwaomba waendelee na moyo huo wa upendo.
Tuko na moyo wa shukrani kwa Fondation Jemba ambayo ilifikiria kusaidia wanafunzi ambao walipatwa na hii ajali ya moto. Hii mchango yao itatusaidia sana tena sana kupima kuwasaidia, sababu wamepoteza vitu vyote, na wakati wanapata kitu kidogo sawa bunga sawa sabuni, ni kitu ambayo itawasaidia tena kula tena kunawa na wajisikie nao wamekuwa tena pata faraja.
Ujumbe wa Jemba Foundation ulipata muda wa kutembelea jengo hilo linaloitwa parokia ambalo lilipata shida ya mkasa wa moto. Upande wake mkurugenzi namba 1 wa ESP mjini Bukavu, Profesa Patrick Mzee Somora, alishukuru sana Jemba Foundation kwa moyo huo wa huruma. Akiwa ziarani mnamo kazi zake upande wa Minembwe mnamo tarafa la Fizi, Generale Gabi Botwana anaalika vijana wa eneo hilo waweze kuacha kusapoti vikundi vyenye kumiliki silaha na wajiweke pamoja ili kuchangia amani ya eneo lao. Kwa kumsadikia Dieudonné Kasereka, mnenaji wa sekta Sokola ya pili kusini mwa Kivu ya Kusini, anajulisha kwamba Jenerali Brigadi Gabi Botwana aliendesha wizara hiyo upande wa Minembwe mnamo tarafa la Fizi ili kufuatilia namna gani harakati za usalama zinakuwa zikiendelea. Aliposhuka ndani ya ndege, alipokelewa naye kamanda wa ngome la jeshi la 12 Jenerali Dieudonné Muhima. Alifaidi na wizara yake pa Minembwe, namba 1 wa sekta operesheni Sokola ya pili kusini mwa Kivu ya Kusini. Alipokea ujumbe za watu tofauti na yote aliyokuwa yakiongelewa yalikuwa mambo ya usalama mdogo na kualika watoto wa nyumbani waache kusapoti vikundi vyenye kumiliki silaha bali waje watumike kwa faida ya eneo lao. Pamoja na yote, amealika wakahaji waweze kusapoti jeshi la taifa na kwa pamoja amani irudi ya kudumu. Aliomba kwa watu wote wanaokuwa eneo hilo waweze kujiweka pamoja na kuziba njia kwa Vikosi vyenye kumiliki silaha ambavyo vinakuwa vikisumbua wakaaji kila leo. Kwa kuendelea kumsadikia Kapita Dieudonne Kasereka, mnenaji wa ngome la jeshi Sokola ya pili kusini mwa Kivu ya Kusini, anajulisha kwamba katika ziara yake mkurugenzi alichukua pia nafasi ya kusapoti jeshi la taifa, ingawaje shida wanazopitia, lakini bado wanajitolea. Ulimwengu umesherekea sikukuu ulimwenguni ya Marasta. Jimboni Kivu ya Kusini, Marasta wanaalika government kuweza kuwashirikisha pia mnamo vikao mbalimbali vya kuchukua hatua ili wachangie kwa maendeleo ya jimbo la Kivu ya Kusini. Kutokana na maneno yake Ibrahimu Chishugi, mmoja kati ya marasta mkoani Kivu ya Kusini, viongozi hawapaswi kukubali mambo mabaya wanayoonesha baina marasta. Wanakuwa wakiitwa wavuta bangi, wavuta sigara na kadhalika, mambo ambayo ni ya uongo. Huyu anaongeza kwamba marasta wanatumika kwa ajili ya amani na wanapenda sana maendeleo, popote wanapokuwa wanajiunga na maendeleo. Kwa muda huo, amealika viongozi kuweza kuwahusisha pia katika maamuzi ya kuchukua mambo fulani fulani jimboni Kivu ya Kusini.
Le pays et ont avancé dans beaucoup de choses. Parmi les vrais Rastas, vous vous rappelez qu'il y a Haïlé Gebre Selassie, l'empereur éthiopien. L'Éthiopie n'a pas été colonisée. C'est à cause de la force de Haïlé Selassie. Et l'Éthiopie, même si l'Éthiopie n'a pas été colonisée, allez voir en Éthiopie. Est-ce que le Congo, capitale Kinshasa, Kinshasa comparé à Addis Abeba, voyez la différence vous-même.
Hali ya usalama mdogo inaendelea kuonekana kuongezeka idadi yake jimboni Kivu ya Kusini, kama tulivyosoma mnamo kibarua kilichowekwa hadharani nalo shirika la kutetea haki za binadamu Sagesege Force Vive mjini Bukavu jimboni Kivu ya Kusini, wanajulisha kwamba idadi ya visa imeonekana kuongezeka. Mwezi wa 4 visa vimeripotiwa 32, wakati ambapo mwezi wa 3 visa vilikuwa 26 peke yake. Idadi hiyo imeongezeka sana. Usalama mdogo jimboni Kivu ya Kusini umeonekana kupandisha idadi yake mwezi Aprili. Kati ya hayo, nyumba zimeshambuliwa takriban 76, wakati ambapo mwezi wa 3 uliopita nyumba ziliwahi kushambuliwa 32, yani kiwango kimeongezeka. Visa 20 vya kupora gari kama alivyojulisha Robert Njangala, mkurugenzi wa shirika hili. Anaalika viongozi kutumia nidhamu. Jiji la Bukavu linakuwa la kwanza kwa usalama mdogo, linafuatiwa na tarafa la Kabare, kisha hapo tarafa la Walungu, Uvira inafuata, Kalehe, Fizi, Mwenga na Shabunda. Eneo pekee ambapo usalama unaendelea kuripotiwa vizuri kwa shwari ni mnamo tarafa la Ijwi. Visa vya kupelekwa pasipojulikana vimeonekana kuongezeka. Mwezi wa 4 ni visa 16, wakati ambapo mwezi wa 3 uliopita ilikuwa visa 8 peke yake. Sajeseke Force Vive inajulisha kwamba visa vya kujilipizia kisasi vimeripotiwa visa 9. Upande wa Goma, ambaye ni Jenerali Costa Dima, ambaye ni gavana wa kijeshi, ameonekana kutumia harakati ya kuongea na wakahaji wa Goma ili kuonesha namna gani watatumika kipindi chote cha hali ya dharura kama ilivyoamriwa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Costa Dima ameanzisha maongezi na vikundi mbalimbali vya watu kunako ofisi yake upande wa jiji la Goma, ambapo maongezi yameanzishwa tangu hii siku ya tatu majira ya saa 4 za asubuhi. Anajulisha kwamba wanamemba wa serikali pia wanahusika na maongezi hayo, ila yote yanakuwa yakipitizwa katika hali ya kuheshimu maamrisho ya kuziba njia dhidi ya COVID-19.
Tumalizie na habari za michezo. Kipindi cha fainali kunako mashindano ya mpira wa miguu jimboni Kivu ya Kusini kitaanza kuona mwanya wake tarehe 18 Mei 2021 kunako uwanja wa La Concorde mtaani Kadutu. Ni timu 10 zitaonekana kuhudhuria mashindano hayo. Zitagawika eneo mbili. Kundi A itakuwa na FC Kalundu Sport ya Uvira, itakuwa na Tepe Msamaria ya Kabare, itakuwa na Flash Noir ya Minova, itakuwa na Malwa ya Kamituga pamoja na Ajax ya mjini Bukavu. Kundi B itakuwa na Munyago Football Academy ya Uvira, itakuwa na Ibanda Sport ya Bukavu, itakuwa na Paradi, itakuwa na Tepe Kliniki. Ila vile vile wale ambao wataonekana washindi upande wa tarafa la Walungu nao watakuwa katika kundi B kama jinsi tumejulishwa. Mshindi wa kila kundi ni yeye ataonekana kucheza fainali ambayo itakuwa tarehe 2 mwezi wa 6. Yote yataendeshwa kunako uwanja wa La Concorde mtaani Kadutu. Tujulishwe kwamba michuano hii itaanzishwa tarehe 18 hadi tarehe 2 mwezi wa 6. La ziada sina, msikilizaji na mtazamaji uliokuwa nasi mwanzo hadi tamati, uliyejiunga nasi kupitia YouTube. Mungu awabariki.